Bana, ni aje mfuatiliaji wa GA Power TV, ni time nyingine au wasaa mwingine murua kabisa ambao tumepata chance au Waswahili wanasema nafasi adhimu kabisa ya kuweza kuvuta hewa iliyo ya oxygen na kutoa carbon dioxide, yaani kupumua na kupata pumzi iliyo safi ambayo inatusaidia kuweza kusurvive na kuendesha mitikasi yetu hapa na pale iweze kukamilika. Kila mtu bwana ana mipango yake na mikakati yake kwa mwaka huu, lakini pia kwa mwezi huu, kwa wiki hii na kwa siku hii ya leo. Kila mtu bwana amepangilia. Mwingine kapanga mwaka huu nataka nijenge, mwingine kasema mwezi huu nataka nioe, mwingine siku hii ya leo nataka nifikishe kiasi fulani cha fedha, mwingine saa hii nataka nitimize jambo fulani. Lakini kwa kibali tu cha kupewa uzima, basi tunashukuru na kuhakikisha kwamba kila mikakati inaweza kuendelea. Hii ni Sauti ya Shami na hii ni GA Power TV, na unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na hata YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la GA Power TV. Kikubwa uweze kusubscribe pale YouTube pamoja na kubonyeza alama ya kengele, yani notification, uweze kupata kila kitu ambacho tunakuwa tumekiposti kwa ajili yako wewe mfuatiliaji wetu wa GA Power TV. Usichoke kulike, kucomment na kushare. Hilo ni jukumu lako pekee ambalo unatakiwa kulifanya. Bana, ukiongelea miongoni mwa watu ambao wao wanajiamini kuwa wamejipata, basi D Thanks naye ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba wamekwisha kujipata. Kujipata kwa namna gani? Yeye anaona kwamba kwa upande wa kufanya branding ya kwake mwenyewe yeye amejipata na ameshakamilika, na anaamini kwamba ameshafanya branding ya kutosha ya kwake, kwamba tayari saizi D Thanks anajulikana worldwide na kila mtu anamfahamu kulingana na branding ambayo yeye ameweza kuifanya, na kwa sasa yuko tayari kuweza kufanya collab na msanii kutoka nchi yoyote, na sio tu msanii, tunaongelea superstars kutoka nchi yoyote ile, iwe ndani ya USA, nje ya USA, Afrika, popote pale yeye yuko tayari. Anaamini kwamba branding aliyoifanya inamtosha yeye au inatosheleza kabisa kwa yeye kuweza kufanya collab na wasanii kutoka nchi mbali mbali, na sio tu wasanii. Mimi naongelea msumari kwa kusema kwamba yeye ana uwezo sasa wa kufanya collab na superstars kutoka nchi tofauti tofauti. Hiyo alithibitisha mwenyewe D Thanks ambapo aliweza kuposti katika Insta story yake katika account yake ya Instagram inayokwenda kwa jina la D_thanks1, ambapo aliweza kuposti na kuandika maneno fulani hivi ya kuweza kututhibitishia kwamba yeye kwa upande wa branding, jamani, D Thanks amejipata. D Thanks aliposti na kuandika, nao nimeshajibrand enough kuwa tayari ya kufanya collab na masuperstar France, Nigeria, Tanzania. Akaweka nukta hapo, akaendelea kwa kusema kuhakikisha watasapoti, sio nyie madogo mnafanya collab na mastaa wakati bado hamjajibrand, mumeharibu hela bure, hata kuwa post wameshindwa. Akamalizia kwa kucheka sana. Kwa sijajua ile bango limeenda kwa nani, yeye alitaka kumlenga nani, ila kama kuna mtu fulani hivi yeye ameweza kumlenga. Mimi siwezi kumtaja mtu yoyote kwa sababu katika post ya D Thanks yeye hajaweza kumention mtu yoyote, ila tu amesema kwamba wapo wasanii ambao wanafanya collab na wasanii wakubwa, lakini kutokana na branding ndogo au hawajafanya branding ya kutosha, basi hata hao wasanii waliofanya nao collab wanashindwa kuwaposti. Akacheka sana na kusema kwamba huo ni utumiaji mbovu wa rasilimali fedha. Akacheka sana yeye akiamini kwamba ameshafanya branding ya kutosha, na sasa tusubirie mawe vyupa, tusubirie kazi nzuri kutoka kwa D Thanks, kutoka kwa superstars kutoka nchi tofauti tofauti kama France, Nigeria pamoja na Tanzania. Hayo ni ya kwake D Thanks, na mimi siwezi nikaongezea neno lolote. Cha kufanya tu uendelee kufuatilia GA Power TV uweze kujua je, D Thanks atakwenda kuachia vitu gani kwa sasa na collab gani ataifanya na wasanii wakubwa ambao yeye anaamini kwamba kutokana na branding ambayo ameweza kujifanyia basi itamsaidia yeye au itatosha kabisa kuweza kupata kibali, nafasi, na ana uwezo wa kutosha kuweza kufanya collab na wasanii hao kutoka nchi tofauti tofauti, na kualot tu sio wasanii bali superstars. Hii ni GA Power TV na hii ni Voice kwangu Shami, wananiita the Voice Lady, Queen of GA Power TV. Kwa sasa sina la kusema na sign out, bye bye.